Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Chigugu Media, kama unavyoona hapa leo tumefika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome, ambapo vijana wamejitoa kufanya usafi wa kanisa. Kama unavyoona matukio, watu wakiendelea kufanya usafi. Hapa nakutana na kijana mmoja ambaye jina lake ni Maila, atajitambulisha majina yake rasmi. Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaitwa nani?
Majina rasmi naitwa Maila Samuel Lazaro.
Ndio.
Na mimi ni mwanachuo lakini pia ni kijana wa kanisa la Ngome.
Umepokeaje mwitikio wa swala hili la vijana kufanya usafi katika eneo la kanisa la Ngome kwa siku ya leo?
Binafsi nimelipokea vizuri kwa sababu kama vijana wa Ngome, kwa mazingira ya Ngome nyasi zilikuwa zimeanza kuenea mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo jambo hili nimelifurahia kwa sababu nazidi kutengeneza mazingira ambayo yataleta utukufu wa Mungu kwa ibada yake.
Na wewe umejipangaje kujihusisha kwenye jambo hili ambalo vijana wengi naona wamekubali kuitika mwitiko huu na wanachapa kazi kuhakikisha kwamba eneo la kanisa linakuwa safi?
Kama sehemu ya vijana wa kanisa la Ngome, na nimekuja nami nitashiriki kufanya kazi hii ya usafi ili kuhakikisha mazingira yetu yanakaa vizuri.
Bwana akubariki sana Bwana Maila.
Amina sana.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Chigugu Media, tunaendelea kuchukua matukio haya moja kwa moja kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome. Na hapa ninakutana na mwanadada mwingine tena ambaye naye amejitoa siku ya leo katika kufanya usafi eneo hili la kanisa. Sister, habari yako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Stella Lukosi.
We ni mshiriki wa wapi?
Wa kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome.
Eneo hili lilikuwa limechafuka sana kama tunavyoliangalia. Umeliona hili?
Nimeliona.
Umelichukuliaje swala hili la vijana kujitoa kuja kufanya usafi?
Ni jambo jema na ni jambo linalopendeza kwa sababu hatuvutiwi na mazingira kuwa na machafu, wale vijana wa kanisa wapo. Kwa hiyo tumekubali kuja kufanya usafi, tuyasafishe mazingira ya kanisa hivyo.
Mwitiko huu wewe umeupokeaje kwamba vijana wengi ni wengi sana wamejitokeza hapa kufanya usafi katika eneo hili? Wewe kama miongoni mwa vijana umelipokeaje swala hili?
Nimelipokea vyema, lakini kwa upande mwingine ni kama swala la kustaajabisha kwa sababu asilimia kubwa vijana wengi huwa hawapendi kushiriki matukio ya kanisa. Lakini hapa cha ajabu ni kwamba vijana wengi wamejitoa, wamekubali kuja kushiriki katika kufanya kazi za kanisa.
Umejipangaje wewe mwenyewe binafsi kushiriki katika swala hili?
Nitashiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutakapomaliza kufanya usafi wa kanisa na tutafunga vipindi.
Na mnatarajia kumaliza saa ngapi zoezi hili?
Tutakapomaliza kufanya usafi muda wowote tunaruhusiwa kuondoka.
Bwana akubariki sana Stella. Na mtazamaji wa Chigugu Media, kama unavyoangalia hapa ni vijana wengi wamejitoa katika kufanya usafi katika eneo hili la kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome. Hapa ninabahatika kukutana na kijana mmoja ambaye pia amejitoa kufanya usafi siku hii ya leo. Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Isaac Matata.
We ni mshiriki wa wapi?
Ni mshiriki wa Ngome. Ninajisikia raha kuwepo Ngome.
Ame?
Ya, na hivyo unavyoweza kuona kama hivi tumeshikilia mifagio, wengine mafyekeo, wengine majembe. Kwa hiyo yani ni kwamba tuko busy na kazi ya Mungu. Tunahakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa masafi ili kusudi pia na Bwana aweze kutukuzwa katika hali ya usafi.
Nini kimekusukuma katika kujitoa kufanya kazi hii?
Cha kwanza kilicho nisukuma ni kwamba nyumbani kwangu ni pasafi.
Amen.
Lakini pia kwa Mungu haiwezekani pakawa pachafu na ile hali nina nguvu ya kuweza kuja nikapasafisha pakakaa poa. Kwa hiyo kilichonisukuma sana ni kwamba ile hali ya kutamani pia na nyumbani kwa Bwana pawe pasafi.
Wito wako ni nini kwa vijana ambao hawajatokea katika siku ya leo?
Wito wangu ni kwamba vijana tupunguze janja janja, chenga chenga nyingi nini. Jumapili moja tu tunakuja tunafanya mazingira yanakuwa safi, na siku zingine hata wale wanaopangwa kwa usafi wanakuwa rahisi, inakuwa rahisi kufanya usafi. Kwa hiyo wewe kijana ambaye umebakia huko nyumbani, jitahidi siku nyingine uje tuweze kutunza mazingira yetu yaweze kututunza pia.
Bwana Isaac, Bwana akubariki.
Amina, barikiwa pia.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji, kama unavyoona ni vijana wengi kweli wamejitoa. Nakutana na kijana mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa majina.
Naitwa Anthony Bosco almaarufu kama Julius Ngoso, kwa jina la shuleni.
Naam. Na tunaona vijana wengi leo wamejitoa katika kufanya usafi siku hii ya leo tarehe 21 mwezi wa 4 2024. Nini kimekusukuma mpaka ukajitoa kuja kufanya usafi katika siku ya leo?
Kwanza ni sehemu ya kazi ya Bwana.
Nina imani kuwa nafanya kazi shambani mwa Bwana. Lakini vivyo hivyo ni kama kijana au nguvu ya taifa ambayo inatarajiwa na inahitajika ndani ya kanisa. Kwa hivyo sina budi kufanya sehemu yangu ili kazi ya Bwana iendelee.
Amen.
Amina.
Na wito wako ni nini yani kwa vijana ambao hawajafika katika siku ya leo kujihusisha na swala hili la kufanya usafi katika eneo ambalo ni chafu sana eneo ambalo linazunguka kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome?
Wito wangu kwa vijana wenzangu ni kuwa sehemu ya kanisa au sehemu ambapo hekalu la Mungu limewekwa panahitajika pawe pasafi, kwa maana Mungu anatuasa tuwe wasafi kiroho na hata kimwili na mazingira yanayotuzunguka, ili hata yule aliye mgeni na ambaye sio muamini akikaribia maeneo kama haya ajue tuko serious na kazi ya Mungu na tunasafiri kwenda mbinguni, ambako katika ule mji kuna dhahabu, kuna bahari ya kioo, hakutakuwa pachafu. Tunapata picha halisi ya mazingira ya mbinguni. Kwa hiyo tunajiandaa kuupokea mji kwa kuwa wasafi tukiwa hapa duniani.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kutambue kwa majina.
Kwa majina naitwa Suzana Mesha.
Wewe ni mshiriki wa wapi?
Mimi ni mshiriki wa kanisa la Ngome.
Amen. Ulipolipokea swala hili la kufanya usafi katika eneo la Waadventista wa Sabato Ngome, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza ulipopata taarifa hizi?
Kwanza nilijisikia furaha na pia nilijisikia amani kwa sababu wametambua kwanza umuhimu wa kufanya usafi, lakini pia umuhimu wa kutunza mazingira.
Umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo haya ni upi dada? Hebu tuambie sisi ambao hatujaja kujihusisha katika kufanya swala hili zima tuweze kuelewa.
Umuhimu kwanza wa kufanya usafi katika mazingira haya ya kanisani, kwanza yanafanya kanisa liweze kuvutia kwa sababu mazingira yanakuwa safi, lakini pia tunakumbuka hata kuna watu wengine wanahitaji faragha kidogo, kama tunavyoona kanisa letu lina milima mingi. Kwa hiyo inaweza kuwasaidia watu wengine kupata faragha kwa ajili ya maombi katika milima hii ya Ngome, kwa sababu patakuwa pasafi na hata itaweza kuwasaidia watu kuwa na wasiwasi kwamba wanaweza kukutana na wadudu hatarishi,
Wadudu kama wapi?
nyoka, nge na wengine wengi.
Amen. Bwana akubariki sana.
Amina.
Mtazamaji, nakutana tena na kijana mwingine hapa naye akiwa anaendelea kufanya usafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa majina.
Naitwa Manyama Edward
Mshiriki wa wapi?
wa kanisa la Ngome.
Mshiriki wa kanisa la Ngome. Wewe pia ni miongoni mwa vijana ambao wamejitoa kuhusika katika kufanya usafi katika eneo hili la kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome. Wito wako ni nini kwa vijana ambao hawajaja kabisa, ni hawajafika katika eneo hili kufanya usafi?
Waje tu siku ikifika ikitangazwa waje, kwa sababu unapokuwa unafanya usafi katika kanisa lako, kwanza wewe mwenyewe linakupa ule kujiamini unapokuwa hapa kanisani, kwa sababu kama utakuja hapa Jumamosi utakuta mazingira hayako safi, unaweza kuanza kulalamika.
Waje tu.
Sasa unamlalamikia nani wakati huo wewe ndio ulitakiwa kuja kufanya usafi?
Labda kuna siku maalum nyingine mmeipanga kwa ajili ya kufanya usafi hapa kanisani ili watakapokutana na tangazo hili na wao wajipange kisawasawa kuja kushiriki.
Kwa tarehe 26, kwa sababu ni siku ya Muungano mwezi wa 4 huu ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, tutakuwa pia na usafi hapa kanisani kama idara ya vijana. Kwa hiyo watu wote wakaribie, vijana wote wakaribie, tuweze kufanya mazingira yetu ya kanisa yawe masafi.
Bwana akubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa majina.
Yes, kwa majina na nafahamika kama Shelda Juma Kavumvuri,
Mshiriki wa wapi?
mshiriki wa kanisa la Ngome.
Unajisikiaje kujihusisha katika swala zima la kufanya usafi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ngome siku ya leo?
Kwa kweli ninajisikia amani sana kushiriki katika kazi hii ya kulisafisha hekalu la Mungu ili tuweze kuabudu sehemu ambayo hata sisi tukikaa tunakuwa na amani.
Na maoni yako ni yapi kwa wale ambao wamejitokeza na wamefika katika eneo la kanisa lakini hawajihusishi kufanya usafi, yani wapo tu wamekaa wana zagazagaa tu katika maeneo haya?
Niwatie moyo tu kwamba tujisikie kushiriki. Kila mtu ajisikie kushiriki katika kazi hii, kwa sababu unaposhiriki pia kwanza unakuwa na amani mwenyewe, lakini pia ni kitu ambacho kinakufanya uonekane, ni kazi yako ionekane kama unachangia chochote kanisani, kwa sababu unaweza ukashindwa kuchangia mengine, lakini hata ile la kuja kujitoa kwa nguvu zetu tusishinde. Kwa mtu kama hajafanya leo, siku nyingine ajitahidi afanye.
Bwana akubariki.